Cha kiharusi inaleta madhara kwenye mfumo wa uzazi. Punguza nguvu ya kiume, mwanaume utashindwa kazi.
Aina za dawa zipo nyingi, amkeni. Tukiongelea madawa sifikiri tuko geni. Cannabis, heroin, hapa kwenye mtiti kwa kusababisha kuzaa watoto njiti.
Hasira inakuzidi unashindwa kuidhibiti, malewa muda kula umekuwa kirimiti. Umemsahau Mungu utajaja na msikiti, bora uanze sasa kabla hujafikia mauti.
Acha, acha usivute, zangu siku nyingi, twende wache usivute. Acha, acha usivute, waraibu tuko wengi, serikali tukumbuke.
Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda kaskazini imeeleza mafanikio yake katika kipindi cha Julai 25 hadi Juni 26, huku ikieleza kuwa imefanikiwa kukamata watuhumiwa zaidi ya 550 waliojihusisha na biashara na matumizi ya dawa za kulevya, huku wakitoa takwimu za mafanikio ya kukamata, kudhibiti na watu kutiwa hatiani kutokana na kusafirisha ama kutumia dawa hizo za kulevya. Takwimu hizo zinatolewa hapa na Brenda Mbatia ambaye ni afisa ustawi wa jamii katika mamlaka hiyo kanda ya kaskazini, wakati wa maadhimisho ya kitaifa ya kupiga vita dawa za kulevya katika kanda hiyo inayojumuisha mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Tanga pamoja na Manyara.
Mafanikio ya ukamataji Julai 2025 hadi Juni 2026. Napenda kutoa ripoti kwa furaha na fahari mafanikio makubwa ya DCA Kanda ya Kaskazini katika kipindi cha mwaka mmoja. Katika mkoa wa Arusha tulifanya operation 121, tulikamata watuhumiwa 413, wanaume wakiwa ni 338 na wanawake ikiwa ni 75. Dawa zilizokamatwa ni pamoja na mirungi kilogramu 1458.26 na bangi kilogramu 2977.03. Katika mkoa wa Kilimanjaro operations zilizofanyika ni 50 na kukamata watuhumiwa 72, wanaume ikiwa ni 50, wanawake ikiwa ni 22. Dawa zilizokamatwa ni mirungi kilogramu 1568.61 na bangi kilogramu 13.02. Katika mkoa wa Tanga operation 49 zilifanyika na kukamata watuhumiwa 33, ikiwa wanaume ni 30 na wanawake ni watatu. Dawa zilizokamatwa ni mirungi kilogramu 1814.49, bangi kilogramu 20.25 na heroin kilogramu 14. Aidha, pikipiki 50 zilitumiwa kusafirishia mirungi zilikamatwa. Kati ya watuhumiwa 19 waliokamatwa, 7 hawakupewa dhamana na wamefikishwa mahakamani, 12 walipata dhamana. Watuhumiwa wanne katika kesi tatu walihukumiwa jela miaka 30. Kwa ujumla, kanda ya Kaskazini ilifanya operation 227 na kukamata jumla ya watuhumiwa 550, ikiwa wanaume ni 442 na wanawake 108. Dawa zilizokamatwa katika mikoa yote minne ni pamoja na mirungi kilo 5417.26, bangi kilo 3010.30 na heroin gramu 14. Hii ni ushuhuda wa bidii, ujasiri na ushirikiano wa maafisa na wadau wetu wote katika mapambano ya dawa za kulevya. Tujipongeze tafadhali. Hali ya kesi ya mahakama kanda nzima. Katika kipindi hiki DCA kwa kushirikiana na mwendesha mashtaka ya serikali ilifungua kesi mbalimbali na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani katika mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Tanga pamoja na Manyara. Matokeo ya kesi zilizokamilika mahakamani ni kama ifuatavyo. Watuhumiwa 11 walikutwa na kosa la matumizi ya dawa za kulevya na kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja. Watuhumiwa 10 walipata adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela kwa kukutwa na kosa la kusafirisha na kupatikana na dawa za kulevya. Watuhumiwa 7 walifungwa kifungo cha nje na kufanya kazi za kijamii na kuwa chini ya uangalizi wa miaka 3. Watuhumiwa wawili walihukumiwa kifungo cha miaka 4 jela Kwa biashara ya dawa za kulevya. Mtuhumiwa mmoja alihukumiwa miaka 5 jela. Mtuhumiwa mwingine mmoja alipata kifungo cha nje ndani ya miaka 3 na gari lake aina ya Toyota Crown lililokuwa limebeba mirungi lilitaifishwa. Jamani, sheria zetu ni kali sana dhidi ya biashara haramu ya dawa za kulevya.
Joseph Mkude, mkuu wa wilaya ya Arusha na mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo, pamoja na wadau wengine hapa walikuwa na haya ya kusema.
Pamoja na mafanikio haya, vita bado inaendelea. Arusha ni mji unaokua kwa kasi, ni mji wa kibiashara, watalii, mikutano mingi ya kimataifa. Pamoja na fursa hizo, milango ya dawa za kulevya inabaki wazi. Kwa hiyo hatuwezi kupumzika. Ndiyo maana jukumu sio la DCEA peke yake, bali ni jukumu letu sote. Ndugu zangu, niwaambie, huwa tunasubiri matokeo badala ya kutibu jambo. Kwa hiyo, kwa wazungumzaji mbalimbali waliotangulia kusema, na kama mlivyoona, tunapaswa sote kusimamia na kukuza maadili katika jamii zetu. Naahidi ushirikiano kamili wa ofisi yangu katika vita hii.
Changamoto za afya ya akili ni moja ya sehemu au sehemu kubwa inayochangia watu kupitia au kwenda kwenye utegemezi wa madawa ya kulevya, ndipo wanakoelekea kwenye madawa ya kulevya. Sasa akifika huko kurejea sasa kuwa kawaida, huo ni mchakato mwingine, kwa sababu uraibu au utegemezi ni ugonjwa ambao unahitaji matibabu maalum na ni muda mrefu. Wengi ukiwasikia hapa wanakuambia amepata huduma lakini bado anafikiri yupo kwenye hatari ya kupata changamoto. Dawa kulevya, kupunguza matumizi na kudhibiti kabisa uingizaji na utengenezaji na matumizi ya madawa ya kulevya. Ili iweze kufanikiwa zaidi, lazima tuwe na mabalozi wa kutosha kutoka kaya mpaka kaya, vikundi na vikundi, jamii kwa ujumla, viongozi, wanahabari. Inakuwa rahisi sana kusaidia changamoto hii ikapungua.
Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo unyanyapaa dhidi ya watu wanaopata huduma za MAT, uelewa mdogo wa jamii kuhusu utegemezi wa dawa za kulevya katika tatizo la kiafya, pamoja na hitaji la kuongeza fursa za elimu, ajira na uwezeshaji kwa wateja wanaopata huduma. Katika maadhimisho haya, tunatoa wito kwa jamii kuendelea kutoa ushirikiano, kuondoa unyanyapaa na kuwaheshimisha watu wenye changamoto ya matumizi ya dawa za kulevya, kutafuta huduma mapema ili waweze kupata msaada unaostahili.
Naitwa Flora Sifuni Manongi. Mimi ni mwenyeji wa Moshi Kilimanjaro. Alama za mapanga nimejaa sana kwenye mwili wangu. Asante. Na mpaka hivi ninavyoongea niko na chuma mguuni, maanake nilipigwa kipigo kitakatifu. Lakini ilifika mahali hata hizo nguvu za kwenda tena kudanga, kwa sababu hakuna mwanaume alikuwa ananitaka kwa jinsi nilivyokuwa nimechoka. Nimechoka. Yaani sijui nikwambie nini yani. Kwa hiyo pia hata kuiba pia nilishindwa, nguvu za kuiba napata wapi? Kwa hiyo ilifika mahali honestly mimi nilichoka sana. Maanake kama ni vitendo vya kinyama nishafanyiwa sana, na kuwafanyia pia na watu wengine pia vitendo vya kinyama nishafanya sana. Lakini ilifika mahali honestly mimi nilichoka. Nilichoka, lakini sasa pale ambapo nilitaka msaada kwa ndugu, mimi ndugu alinikataa. Babangu alinikataa, ndugu zangu wote walinikataa, wakaniambia nipambane mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilichokifanya mimi nilitafuta mtu ambaye ametokea soba, nikamuomba msaada. Nikamwambia ndugu yangu, mimi ninavyoona ninavyoelekea hapa mimi ni kifo, mimi nakufa. Naomba nisaidie. Naomba nipeleke soba, mimi nakufa.
Akaniambia kweli uko tayari? Nikamwambia ndio niko tayari. Akaniambia basi kama uko tayari tuondoke. Nikaondoka, ndo safari yangu ya kwanza, ndo nakuja sober. Honestly, si tunahitaji upendo. Upendo kama alivyotangulia kuongea Arafa. Niko pia na proud na Arafa kwa sababu Arafa mimi mwenyewe nimempokea, ni mtoto wangu, nilimlea sober. Na leo pia nimekutana na wengine ambao nilikuwa natumia nao na wao wako hapa. Kwa hiyo nimefurahi sana, niko na furaha, najisikia faraja. Leo hii naishi pasipo kutumia. Kuishi pasipo kutumia ni maamuzi ya mtu mwenyewe, hakuna mtu analazimishwa. Na ndio maana unakuta pia kuna watu wanaingia kwenye sober house, lakini wakitoka tena wanaenda tena kutumia, kwa sababu mtu anakuwa hajaamua yeye mwenyewe. Lakini basi tufike mahali tuseme inatosha, kwa sababu honestly, yani vilewesho vinachosha, madawa yanachosha.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.